Unitalent oye! Dar es Salaam oye! Nipende kutambua uwepo wa majaji, uwepo wa ndugu zangu wageni waalikwa, ndugu zangu mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu zanguni, nikiona mambo hayaendi sawa lazima nije niseme. Mimi nasema ukweli tu. Najua siko nanyi kimwili, lakini kiroho niko nanyi. Nikitumia vijana kama hawa kufikisha ujumbe, sikilizeni na mtilie maanani haya ninayoyasema leo. Leo nitazungumza na watu wanaopewa nafasi mbalimbali. Kuna watu wanapewa nafasi lakini wanazitumia vibaya. Huu ndio ukweli. Leo umepewa nafasi ya kuwa mbunge jimbo fulani, wananchi wako wanakufa leba, wananchi wako wanapata ajali barabarani kwa sababu barabara ni mbovu. Leo umepewa nafasi ya kuwa jaji, aidha kwenye Unitalent, aidha kwenye Bongo Star Search. Siku moja nawaambia ukweli, siku moja mtakufa, na siku mkifika utaulizwa, wewe nilikupa nafasi ya kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, kati ya watu maelfu wanaoomba hiyo nafasi, wewe ukabahatika kuipata, lakini una GPA ya 1.2, mtaulizwa. Ulikuwa jaji wa Bongo Star Search, ulikuwa jaji wa Unitalent, ulitumieje nafasi hiyo? Ipo siku mtaulizwa. Ulikuwa mbunge, wananchi wako wanafariki kwa kukosa msaada aidha kwenye mahospitali. Ipo siku utaulizwa. Naongea haya kwa sababu na experience. Kipindi naondoka niliwaacha kwenye mazingira magumu kweli kweli. Wafilisiti hawakosekanagi sehemu yoyote ile. Wakaanza maneno mengi kwamba mama huyu hatoweza kweli, tutafika tulikokuwa tunaelekea. Lakini cha ajabu mama anaupiga mwingi. Ukitaka kuamini haya ninayokuambia, kaangalie daraja linalounganisha Mwanza na Sengerema lilikuwa lina gharimu bilioni 200.34, lakini sasa hivi ujenzi unaendelea na halijasimama. Lina kilomita 3.2 na ndio itakuwa daraja refu Afrika Mashariki, lakini linaendelea na halijasimama. Miradi mikubwa, fika Mwanza kwenye stendi ya Nyegezi, stendi imekamilika, pamoja na Nyamhongolo stendi imekamilika. Zilikuwa zinagharimu mabilioni ya pesa, lakini miradi inaendelea. Pia kwenye mambo mbalimbali mama anaendelea kufanya vizuri. Kuna kale ka video ka Royal Tour nimekaona. Sasa hivi ukienda mpaka Ufilipino, Canada, wanajua Tanzania kuna Serengeti. Huu ndio uzalendo tunaosemea. Nawahamasisha, mimi nilikuwa mtumishi wenu, ndio maana nawaambia hivi. Sipendi siku moja mlie na kusaga meno. Msichanganywe na vita vya kisiasa. Hakuna vita mbaya kama vita ya kisiasa na kiuchumi. Haujui unapigania silaha gani. Bora tu ushike silaha uingie msituni moja kwa moja. Ipo siku mtaishi kwa majonzi, mtaishi kwa machungu, kama vile mmezaliwa misibani. Wazungu wanasema it is better to die free than to live as a slave. Pambaneni, msikate tamaa, mtangulizeni Mungu mbele, msibaguane kwa dini, msibaguane kwa urangi, Baguane kwa vyama. Tena nashukuru sasa hivi kwenye swala la demokrasia linazidi kukua kila siku. Juzi Mbowe alikuwa Mwanza kule anafanya mambo yake. Hii ndio demokrasia tunayoisemea. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawaombeni sana msichanganywe na Wafilisiti au wanayao majambo. Mtajikuta mnaumia Watanzania masikini, mnachoka, wakati nafasi ya kusema na kupambana mnayo. Kila siku nitakuwa nakuja kuwaambia mpaka siku ambapo nitaona vijana wa Tanzania na wanyonge mmejitambua. Asanteni sana. Nipende kushukuru hapa leo Madam Lea amependeza kweli kweli. Ningekuwepo ningempeleka hata kule Usukumani. Jinako, nilikuwa nimekaa kule na Yuda, nikajiuliza kuna kaswali nitakuja nikuulize. Hivi kale ka wimbo kagusanisha uliwaza nini? Maana kana ubunifu kweli kweli. Na kale ka wimbo sitokaimba hapa, naweza nikafika kule malaika wakanifungia mlango. Kale ka kumaanisha kale safi. Wakazi, endelea kuchapa kazi. Nimeiona kazi yako hapa. Ningekuwepo ningekuita hata Ikulu ukaimba ka wimbo ka CCM ukalapu. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Unitalent. Mungu abariki wanyonge. Mungu unibariki na mimi siku moja nikatetee haki za wanyonge. Asanteni sana.
Ujue unavyo perform hivi kwa kutumia personality ambayo watu wanaifahamu, kuna viwili. Tunaangalia kwanza unaipatia, alafu baada ya kuipatia tunaangalia sasa unachokisema kile. Watu either wata resonate na kitu ambacho alishawahi kukisema before, au kwa kutumia ile personality yake ukasema kitu kinachofurahisha ambacho wanaweza wakahisi angekuwepo angeweza kusema kitu kama hicho. Sasa ulivyoanza performance yako, sauti unaipatia, of course ndio maana umefika stage hii hadi sasa unaipatia. Hapo chokuwa cho tunakisikia sisi, tunataka tusikie kitu sasa. Either kile kile chokisema, ingawa hiyo itakuwa ni repetition, lakini ukikisema kama ilivyosema yeye before, tutasema yes, hiki ndicho. Au useme kitu ambacho tunaweza tukarelate tukasema anaweza akasema kitu kama hicho. Sasa wewe ulikuwa unajaribu kurudia tu sauti yake, alafu sisi vitu tumevizoea. Mwishoni sasa hapa umesema vitu ambavyo we can put ourselves kusema angeweza kusema vitu kama hivyo, ambao ni unyama kabisa. Sasa umejipotezea maksi kwa kutofanya utafiti mdogo tu kwamba ulipaswa kufanya nini, ingawa it's a great performance, lakini kuna sehemu marks zilishuka kabisa chini, lakini umefunga with a strong way ambayo yani it's like ungeanza hivi toka mwanzo, it would have been one of the best performances I've seen leo. Na so far nimeona kama mbili au tatu nzuri sana. So competition ngumu, lakini I hope utapata nafasi alafu rectify au ufanye kama ulivyofunga hapa mwishoni, because it was dope, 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 dope. So kila laheri, let's see what happens.